Ni Elisha kwa jina lingine, alikuwa anaomba mvua iweze kunyesha. Miaka 7 hatukuwa na mvua katika nchi ile, na katika imani yake akaambia king ama mfalme Ahab, jitayarishe uende unywe na ukule. Na yeye akapanda kilele cha juu Karmel, akaenda kule kuomba. Na alipokuwa anaomba, aliambia mtumishi wake, nenda ukaangalie bahari kama tuna mawingu inatanda. Na alipomwambia hivyo, huyo alienda akaangalia, akarudisha ripoti, hakuna chochote, hata mawingu haionekani katika baharini. Akamwambia tena, rudi mara 7 ukiangalia. Alipoangalia tena mara ya 7, akaangalia akasema, tuna mawingu kidogo kama mkono wa binadamu. Akakuja akamwambia, mwambie mfalme Ahab apande gari lake aondoka aende Dheri, ili mvua isimpate mahali pale. Na yeye Mungu akamwenua viungu vyake, akakimbia akafika kabla mfalme hajafika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Neno linakwambia ukiwa na faith, chochote unahitaji utapata kupitia kwa maombi. Nchi ilikuwa imekauka. It was a drought everywhere in Jerusalem. Huyu mtu wa Mungu akawaambia mvua itanyesha, Eliya. Na alipowaambia, aliwaambia na akaenda kwa maombi, sio kusema tu. Akapanda Karmel juu kule akaomba na akaambia watu mvua itanyesha. Akatuma msaidizi wake, nenda katika baharini uone kama tuna mawingu yeyote. Mara ya kwanza alipoenda akarudisha ripoti, hakuna. Mara ya pili akaenda akarudisha ripoti, hakuna. Mpaka ikafika mara ya tatu tena akamwambia rudi, akafikisha hapana. Alipoenda mara ya 7 alisema ya kwamba tuna kitu mawingu kidogo, lakini ni kama mkono ya binadamu. Akaambia mfalme atoke mahali pale akimbie katika nchi ile ingine, kwa maana mvua itanyesha na itakuwa kubwa. Mfalme akafanya polepole, yeye akakimbia, Mungu akampatia nguvu, akafika katika ile tawi. Hii inamaanisha ya kwamba ukiwa na faith kwa chochote ambao unahitaji, it does not matter how long it will take. Mradi umeamini na una Mungu, ile mahitaji yako yatafika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mahitaji yale ambao unahitaji kupitia kwa maombi na mtu wa Mungu anapoomba yatatendeka. Angalia huyu mtu wa Mungu Eliya alikuja akamwambia ni kama wingu kidogo katika bahari, lakini kama mkono wa binadamu. Na uangalie hiyo muda, mtu wa Mungu alisema mvua itanyesha, lakini mara mingi anapotuma mtu wake mvua, dalili ya mvua haionekani. Mara mingi naombea watu, nawaambia katika jina la Yesu upone ugonjwa unapokusumbua, ugonjwa bado unarudi, hautoki. Lakini nakwambia kuwa na imani, be with faith, you will recover, because I'm a man of God and this man was also a man of God. It did not happen just immediately the rain to come. Ilienda pole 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 pole. Tuna mtu mwingine namwambia nakuombea katika jina la Yesu upokee kazi, upokee miujiza.
Ya pili haoni, ya tatu haoni. Wakati itafika ambao Mungu anafungua njia, anapoenda anapokea kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu hii mvua aliposema watu waliona ni mzaha, nchi ambayo imekauka drought, mvua itakujaje? Na lakini siku moja mtumishi wake alipoona akaona kakatu kitu kidogo, lakini ile kitu kidogo kama mkono vile Injili inasema ilikuwa ni mawingu na ilikuwa inaanza na kidogo, muda si kidogo, akaambia rudi kwa mfalme Ahab umwambie mvua itanyesha, aondoke mara moja. Na alipomwambia mawingu ilikuja, upepo ikaja, na upepo ukawa ni mvua, na mvua ikanyesha mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo nakwambia katika Luka inaniambia ninapoisoma, kile kidogo uko nacho ukikiamini Mungu ataifanya iwe kubwa. Imeandikwa hivyo. Ile kazi wewe uko nayo ile ndogo, ishikilie kwa imani na kwa uaminifu wa Mwenyezi Mungu, siku moja itakuwa kubwa. Siku moja hutakuwa wewe ambao watu wanakuona. Ile mkono ilikuwa kidogo kama ya binadamu, haikuwa kubwa, na lakini ilikuja ikawa mawingu kubwa na nyeusi na upepo mkali, na ikawa mvua mingi ya ajabu. Na lakini kalianza ka kitu kidogo katika baharini kama mkono wa binadamu, lakini ilikuja ikawa mawingu kubwa, watu wakaanza kukimbia. Hata mtumishi wa Mungu Eliya akaanza kukimbia, Mungu akampatia nguvu kwa mbio, akashinda yule alikuwa na gari, ilikuwa gari ya kujikokota. Bwana Yesu apewe sifa.